Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, hii ni KC1 na leo moja kwa moja tunakuletea moja kati ya historia ya kushangaza na ya kusikitisha, ni kwamba Jose Chameleone, musician mkubwa ndani ya nchi ya Uganda, leo kabisa yuko hoi bin tabani. Chameleone ambaye amefanya vitu vingi, piga show mbalimbali, katumia albamu mbalimbali, nyimbo nyingi sana ambazo zimesikika nje ya Afrika na ndani ya Afrika. Leo hii akiwa yuko mahututi kwenye hali ngumu, yutabani kabisa. Ukiangalia kabisa maisha yana wakati wake wa kuyandaa vizuri, na maisha na starehe zikipitiliza zinaleta madhara, na hili limekuja kwa Jose Chameleone ambaye ni mfalme wa nyimbo za Uganda. Musician huyu amekuwa na jina kubwa, at least yu miongoni katika ma musician ambao wana uwezo mkubwa na walikuwa wanahesabika kifedha na vitu vya thamani, lakini leo maisha yanakwenda mrama. Sababu ya nini? Kuendekeza ulevi uliokithiri. KC1 haijakutupa. Ikiwa ni hospitali unakwenda kuangalia umauti ambao unakwenda kumkabili Jose Chameleone ambaye amefanya vizuri sana katika nyimbo mbalimbali, ambaye vile vile alijiseti katika mazingira ya uchumi, akawa amejipanga na kurelax. Alikuwa miongoni mwa mastaa ambao wanawake wazuri ambao leo ni vivutio katika wanawake bora. Chameleone ndani ya wasanii wa Afrika Mashariki yumo ndani ya wasanii ambao wanawake wazuri. Pia vile vile Chameleone alikuwa ni miongoni mwa wasanii wene waliojipendekeza na kujiingiza katika siasa za nini za nchini Uganda. Maisha halisi ya Jose Chameleone ni mazuri sana, kitu ambacho wewe hutegemei, aidha unategemea, lakini tambua kwamba Chameleone amekuwa na maisha ya kifahari ya kupitiliza. Ukiangalia binti mwenyewe ndo huyo ambaye kapendeza kiukweli. Eh bwana, Chameleone kwa sasa tambua kwamba yuko hoi na hajui anaingia na anayetoka. Kana kwamba unaambia kwamba hata nguo zanazokuwa alizokuwa anavaa kwa sasa zinamchea. Ni sababu ya nini? Sababu ya ulevi wa kupitiliza. Mastaa wengi ndani ya mziki huu wa kisasa wameanza kulewa sifa, wanajisahau majukumu yao kwamba wao ni familia na wao wanamiliki watoto ambao kesho kesho kutwa watakuja kuwa ni mfano. Hili linamtokea Chameleone. Ipo siku tutakwenda kujua mwingine ambaye naye vile vile amejiingiza katika masuala ya ulevi, ambaye vile vile leo amefilisika, ambaye hana mbele na nyuma. Tutakwenda kuangalia kina Chidi Benz, kina TID ambao vile vile ni wasanii ambao ni wa Bongo Flava. Leo hii hawana sura katika musician, wamebaki tu kuongea porojo, wamebaki kuwatusi watu, hawapendi kukaguliwa, na huku wao ndo walikuwa ma legend ambao wamefanya mambo makubwa. Leo KC1 haijakutupa mtazamaji na msikilizaji, KC1 imeingia kabisa kukuambia kwamba ameyafanya Jose Chameleone kwenye musician upande wa Uganda, amekuwa kinara kwa muda mwingi. Akiwa na familia yake, Jose Chameleone ametamba sehemu mbalimbali, Dubai, Ufaransa, Uingereza, Marekani, akaendelea kufanya mambo yake mbalimbali na show nyingi ambazo amekwenda kuzifanya, lakini leo hii ndo hayo anakwenda kumkuta kwamba amekuwa ni mtu ambaye hayuko sawa kimwili. Wanakwambia ameshakondeana kiasi kwamba hata suruali anazozivaa ndo zimekwenda kumchea zile ambazo yeye alikuwa akizivaa, huku ukizingatia kwamba Jose Chameleone alikuwa miongoni mwa wasanii ambao wana mwili ambao uko smart, mwili ambao kuweza kupanda, mwili ambao kuweza kunenepa, lakini ni mwili ambao ulikuwa uko stronger ukiwa umetulia. Hii ni moja kati ya hali ambazo hazifurahishi, na leo KC1 ikakuletea ni mwanadada ambaye ni mrembo kabisa, ambaye yeye katulia. Wamefanya harusi iliyokuwa ni harusi nzuri ya kifahari. Nenda katika maisha ya business, hilo ndilo jengo analomiliki Jose Chameleone. Ni jengo la ufahari lenye mandhari nzuri ya kisasa likiwa limejengwa ndani ya jiji la Uganda. Miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki majengo mazuri na vitu vya fahari na mikwanja ya maana, naye vile vile Jose Chameleone hakubaki nyuma. Huyu ni miongoni mwa malegend wa musician in Africa, Afrika Mashariki.
Anatambulika na anakubalika na jamii yote kwa ujumla. Mtazamaji, Chameleone ni mgonjwa na leo hii ndo tunakwenda kukujuza makubwa anakwenda kumsibu. Amekuwa mlevi wa kupitiliza kiasi kwamba figo zimefeli na ini tayari, hapo kuna ingia changamoto. Hayo ndio anakwenda kumsibu star wetu mkubwa ambaye tumekwenda kumzoea katika nyanja mbalimbali, katika media mbalimbali na katika shughuli mbalimbali. Hii inakuwa ni tofauti na gisi watu walivyokuwa wakizani kwamba huyu jamaa